Kwa majina naitwa Dr. Moses Gideon Makala, ni dokta mkuu wa kliniki za Norland Tanzania, na tuko Arusha, jengo la NSSF Florida, ghorofa ya 4. Karibuni sana, na leo nilipenda kuongelea habari ya uzazi. Watu wengi wanajiuliza kwa nini hatupati ujauzito, kwa nini hatupati watoto, tumeoana miaka 7 sasa, tumekuwa na changamoto hii tangu tumeoana, sasa inakuwaje, mbona hatupati watoto? Yaani leo unapata majibu yako kamili hapa leo. Majibu ni kwamba ili kupata mtoto lazima uchunguze chakula unachokula. Na shughuli ya kupata mtoto au kumpa mimba mwanamke sio shughuli ya mwanamke peke yake. Ni juhudi za wote wawili, yani mme na mke. Mme na mke manake nini? Lazima mwanamke ajue vyakula gani ale ili aweze kutengeneza ute unaweza kuakomodate jinsi ya kupata hiyo mimba. Na mwanaume pia lazima ajue vyakula gani ale ili viweze kujenga wingi wa mbegu zinazotakiwa kuleta mtoto. Kwa hiyo tusikae kulaumiana tuko. Unajua watu wengi wanakuwa katika mafamilia, oh bwana we ni wewe, ni wewe, ni wewe, wewe mwanaume. Hapana. Yaani lazima ifike mahali sasa mfike kwenye vipimo, tuje tuwapime. Sisi tuna vipimo vya kisasa hapa. Tunakupima mwanamke, tunaangalia uwezo wako, tunapima mwanaume, tunaangalia uwezo wako. Kuna watu wanatafuta watoto, wanatafuta mapacha, wanatafuta sijui matripleti. Njoo hapa Dr. Moses Gideon Makala, mimi ndio dokta bingwa. Nitakushauri vizuri na utapata hao mapacha unawatafuta. Na zaidi zaidi tunadili na mwanaume kwenye upande wa mapacha, sio mwanamke. Na tuache hizi historia za kukariri, sijui ni uzazi wao, ni hivi, ni vile. Hapana. Ni jinsi mwanaume tutakavyomfundisha na kumtrain na kuandaa mwanamke jinsi ya kupokea hao mapacha. Sisi tutakupa mapacha hapa. Mimi mwenyewe hapa ni ushuhuda tosha. Nina watoto wa triplets watatu, na kabla ya watatu na mapacha wawili hapo nyuma, wa kike na wa kiume. Hawa triplets ni wa kiume wote. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni shuhuda yako. Njoo nikutengeneze, nikuwekee na sperm count wewe mwanaume mwenzangu, ukaweke mimba. Sawa jamani? Acha kukariri sijui fulani alizaga watoto hivi na hivi, sijui kwenu si kuna mapacha, kwenu sijui kuna ugumba. Hakunaga ugumba. Mwanamke tunampima, tunaangalia asidi. Tukishaangalia asidi huko kwenye mji wa uzazi, tunaangalia hiyo PID zake na nini. Kuna kitu tunaita vaginitis coefficient na cervicitis, maana yake shingo ya kizazi. Hivyo vyote vikishakuwa vizuri, tunaangalia cyst. Kama cyst zipo tunatoa, kama fibroid ziko tunatoa bila operation. Hapa kuna padi za kike hapa tunawavalisha wanawake. Unaenda mwenyewe nyumbani kwako unaporomosha uvimbe chwa, na hiyo cyst yote yanashuka yote. Mji tayari unakuwa tayari kupokea mtoto. Mwanaume hivyo hivyo pia tunakuangalia sperm count zako. Tukiona sperm count zako ziko kidogo, basi tunaanza matibabu. Tukianza matibabu, sperm count zimekaa kwenye level, basi tunaandaa shindano. Tukishaandaa shindano, lazima mtoto apatikane au watoto. Ni majaliwa Mungu kutupa watoto kweli, lakini juhudi zetu ni muhimu. Pia mwanaume tuache kutumika sana. Sio unatumika sana alafu unatafuta mapacha. Huku huku na huku huko na huku huko na wanawake kule na wanawake kule. Baki njia kuu. Kisha baki njia kuu pale unatengeneza mapacha haraka. Sperm count inakuwa kubwa. Sasa wewe kila siku unatoa tu hela, unatoa tu hela, unatoa hela. Hela utatoa wapi? Si utaishiwa. Sasa leo unatafuta kuinvest nyumbani, hauna hela, umeshaishiwa. Kwa hiyo ni vizuri kujitunza. Wewe ambaye ni mwanaume, ambaye unapenda familia yako, unataka mtoto. Jikaze, kaa na mke wako huyo huyo, usitoketoke sana. Ukiwa na wapenzi wengi ni ngumu kutunza sperm count. This is obvious. Hii ni ukweli usiopingika.
Wewe kila siku uko, wewe kila siku unatumika tu, unatumika tu. Hiyo mbegu unatoa wapi? Kwa hiyo tuache mtindo wa kuwashingizia kina mama hawezi kushika mimba. Wewe njoo mwanaume wangu, hata njoo kwa siri basi, mimi nitakupima tu hapa kwa siri siri, nikwambie bwana tatizo ni wewe. Kula 1 2 3 mimba itakuwepo. Sawa jamani, namba zangu za simu ni 0783 31 95 00. 0783 31 95 00. Na ya Voda ni 0766 590 163. Kwa hiyo kwa tatizo la uzazi msije tena mkaanza kunungunika. Sasa wewe mayai ya kisasa mwanaume unakula yai la kisasa ambalo limetengenezwa bila jogoo, wewe unakuaje jogoo? Unawezaje kuwa jogoo? Kwa hiyo bwana tu vitu vingine havihitaji kwenda sijui chuo kikuu uje uvijue. You don't have to be a Makerere graduate. Karibuni sana Norland. Sisi hapa tupo tunafungua mpaka saa 4 usiku ili turuhusu watu wafanyakazi wanaofunga maofisi zao saa 11 jioni waweze kufika hapa. Karibuni sana sana.